Oh, Kalamose Manamashambaliania. Oh, Lamanamashantamash. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na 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 na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Bwana asifiwe. Sasa ukifikiria kwamba ni Holy Spirit imefika, kumbe sio hiyo, ni ile ya usiku. Bwana asifiwe. Haleluya. Halafu anaamka anaanza kucheka ka, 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 ka. Wewe unafikiria kwamba hapo raha ni kiroho kimeamuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maandiko yanasema, je, neno langu sio moto, neno langu sio nyundo ivunja vunjae mawe vipande vipande. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ingine, Bwana asifiwe. Ingine ya vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa msambo ya vita, hakianza rungu kwa hiyo nyumba utashangaa. Bwana asifiwe. Tulienda maeneo ya Pokot, dada yetu wako huko. Bwana asifiwe. Najua kwamba mnatutazama. Haleluya. Bwana apewe sifa. Pigia watu wa West Pokot makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Mimi najua dada zetu mnatuona na mnatusikiliza katika jina la Yesu. Stella, naona mnatusikiliza. Tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tulienda kwa kina Stella kule West Pokot. Nilienda pamoja na wazee wachache hawa. Tulipofika huko, Bwana apewe sifa, nikaona kijana mwingine tulipoletewa chai pale nje kwa Stella, wazee wakakuja na tuviketi ile ndogo ndogo hivi, tukaanza kukalia. Baba bwana, mimi nikaletewa kiketi, lakini nikaona wazee wakikuja wakikalia tule tuviketi ndogo ndogo. Sasa nikaona kijana mmoja amekatakatwa na wembe uso, nikauliza, unakumbuka nimekatakatwa uso yote? Nikaulizwa, nikamwambia huyo ni Murani. Huyo siniambie ni Murani ama ni Morani. Bwana apewe sifa. Ile mwanaume kabisa. Alafu mwingine nikaona kwamba huku kaniambia kwamba huyo ni ile sehemu ya Kiturukana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani msichana akitaka kuolewa kulingana na desturi ya Kiturukana, Bwana asifiwe, msichana anaingia kwa kiwanja na kijana kwa kiwanja, wanapewa nini? Fimbo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni vita kiboko kabisa, kiboko kabisa, inaanguka. Sema umusambwa, sema umusambwa. Hey, pigia Yesu makofi mazuri. Umusambwa imeanguka. Sasa ndio Yoshua inaanguka. Hey, Yoshua inaanguka mpaka anapasuliwa, damu inamwagika. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Yaani mpaka aone nini? Damu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa kwamba huyo mrembo akikushinda ni mwanaume mrembo na mwanaume ama mwanaume na mrembo? Maisha yuko hapa. Anakuwa msichana na kijana ama kijana na kijana?
Vijana wanaume wawili wanapigana, mwenye anashinda
Yes, pigia Yesu makofi mazuri. Sasa wanaume wanaswagana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu ya kamrembo na kameketi chini, kana wacheki, kana waangalia. Hey, Bwana asifiwe. Sasa niliposonga kwa huyu jamaa nilikuwa namuuliza, akaniambia hii ni alama ya kiboko. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema umusambwa. Sema umusambwa. Hey.
Amen. Bwana apewe sifa. Yaani wanaume wanaswagana vita na wana nguo. Bwana apewe sifa. Wamefunga tu huku chini. Bwana apewe sifa. Sasa huyu ndugu nilipojaribu kumuuliza akaniambia hii pasa, maana nilipoona kwa uso umekatakatwa na wembe, alafu nikaona huku hivi, akaniambia kwamba kulingana na mila za hiyo za Turkana, alafu sasa sisi Pokot tuko na mila zetu. Bwana apewe sifa. Tunafunganga chuma wapi? Kwa mguu. Alafu inaimba nini? Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Mrembo anaweka miti hapa, anasema twende, twende, twende. Bwana wetu apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu ametuondoa huko. Yesu ametuondoa huko. Ndio sasa nikuje nipewe nini? Mrembo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimekuambia huko chini ile ya kutairi na ile ingine ile ya night runner. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mbio. Haleluya. Na ya kwenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hili neno linapofika, angalia. Kwa hivyo hawa vijana wanapopelekwa maeneo hayo, wazee sasa huko kwetu, sasa wanakamatanga wakati jamaa anapelekwa pale, anataka katwe, inabidi aume nini? Meno. Bwana apewe sifa. Anauma nini? Anaangalia wapi? Sema hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kisu inatembea. Na yeye ameuma meno, ameangalia wapi? Sema ni spirit, kiroho. Sema ni kiroho. Bwana asifiwe. Sema kiroho. Kinaanza kufanya nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Akitoka hapo anakuambia amekuwa mwanaume. Kwa hivyo akitoka anakuambia kwamba wewe nimesema hupiti mlango hiyo. Bwana apewe sifa. Na kweli ukienda hautapita. Si ndio hivyo? Ameinua nini? Amesema imani. Sema ameinua nini? Kulingana vile alivyouma ile meno na kisu ikitembea. Na baada ya kumaliza akapewa ndume na ukoo. Shangazi ndio huwa analeta ama ni mjomba? Ha? Mjomba. Bwana apewe sifa. Anakabidhiwa, anaambia sasa wewe ni mwanamume kwa hii family, sasa wewe unaweza ongea. Bwana apewe sifa. Kuna kitu nataka muelewe ambacho nataongea na wewe. Nimetangulia kusema neno la Mungu lina uhai na lina nguvu. Hiyo nataka ushike vizuri. Pili, neno la shetani lina nguvu na madhabahu ya giza yanaongea. Sasa nataka wewe ujue madhabahu tunayemtumikia Mungu aliye hai. Ukimpendeza Bwana, maneno ya kinywa chako yana nguvu na yana uhai na yanajiumba ikiwa wewe utamshika huyu Jehova ambaye ninayetangaza habari zake mchana wa leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hili neno lina uhai. Bwana apewe sifa. Huyu hao wazee wamwambia kijana, wewe utakuwa mwanaume ukitoka hapo. Na kweli ameuma meno, na baada ya kuuma meno anakuja anapewa ndume. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anazungumza, anaambia wamama wasiongee mbele zako. Kwa hivyo hata mkikosana unasikia anasema barusi. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu gani? Watu gani? Wamama. Akisema sikia, mimi ni mwanaume tena nilisimama jua likifanya nini? Halo? Halo? Bwana asifiwe. Anasemanga jua likifanya nini? Kwa hivyo wewe mama huwezi kuniongelesha kitu mbele zangu. Na ameshika hiyo imani. Bwana apewe sifa. Nimetangulia kusema kuhusu habari ya Kiturkana.
Inabidi mwanaume aingie pale, anakuambia huyu bibi nilipigana vita, damu ya kijana alikuwa ananiambia kwamba damu ilitoka. Kwa hivyo akiongea, Bwana apewe sifa, anasema wamama wananga sauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Hawana sauti kwetu, anasema nilipigana vita. Kule kwa Pokot anasema kwamba sikia, nilicheza ile inaitwa nini, zimboko lama ile. Bwana apewe sifa. Ile ya kufanya namna hii. Kwa hivyo anaongea kwa ujasiri kwa sababu ya yale madhabahu ambaye ameunganishwa nayo. Hey, wapendwa, nimekuja kuwatangazia madhabahu ya Jehova yaliyo na nguvu, yaliyo na uwezo, ambayo Simba wa Yuda, mfalme wa falme, ambaye yeye ndiye akiingia ndani mwako, magonjwa, visirani havina uwezo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo nikipokea. Kwa hivyo angalia, wakati wameunganishwa kwa yale madhabahu ya giza, kwa hivyo anapoongea anakuambia mimi sirudi nyuma. Bwana asifiwe. Wakiongea pale usiku akisema kwa fulani ndio tutakwenda, aliambiwa hivyo na akasema ukiongea wewe utakuwa, wazee wametoa laana. Bwana asifiwe. Wamama wazee wametoa laana. Sasa leo wanapeleka kijana kwa mto. Bwana apewe sifa. Wao wanasema kwamba wamama wasipite wapi? Wamama wasipite wapi? Si unaona wamama hata kama wametoka, hata kama ni wasomi. Sema wasomi. Sema wasomi. Sema wasomi. Lakini akiteremka wanasema kwamba sitapita. Wacha wazee wakifanya nini? Bwana asifiwe. Na wanaimba ile nyimbo wakasema, yeye loho yoho yoho. Wanapewa sifa. Wakifanya nini? Na wakitoka huko, pita mbele uone. Bwana asifiwe. Unakuwa mtu gani? Sema mkoroki. Sema mko. Bwana asifiwe. Sasa naongea kuhusu madhabahu ya Mungu yaliyo na uhai, ambaye maandiko yanasema kwamba je, neno langu silo nyundo, neno langu si moto? Kama tunaweza amini hayo madhabahu ya kienyeji na yanaongea, sasa huyu Mungu ambaye nimesimama mbele zenu, ambaye ninamtangazia habari zake mchana wa leo, yeye si zaidi ya yale madhabahu, yeye si zaidi ya ile miungu, yeye ni zaidi ya yale madhabahu ya giza. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye ni Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, ambaye ukimpokea, ambaye ukimpenda, moyo wako una msamaha, moyo wako na upendo, utafanya mambo ambayo ni makubwa kabisa. Dunia hii itashangaa ya kwamba kuna watu, kuna mwana wa Mungu, kuna wana Eldoret, Uasin Gishu County, Airstrip. Madhabahu hayo yana uhai, maana wale wana wanamheshimu Bwana, wanampenda Bwana, wanaamka mapema, wameosha mavazi yao, wako tayari wa kutumika. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ninaposimama kwa hili neno lake Bwana, upone. Ni nini nazuia utapona? Bwana apewe sifa. Maana nimeutanishwa na hili jina. Yale madhabahu ya kienyeji nilitoka, ile vimila niliondoka, nimekubali kumfuata Kristo. Magonjwa hayatakuwa na nguvu juu yako, visirani zitakuwa na nguvu juu yako. Bwana apewe sifa. Maana kama hiyo vitu ingekuwa inatajirisha watu, wengine wangekuwa ni matajiri wakubwa. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya hiyo miko imetumika, wengine wasifanikiwe, wengine wasisonge, wameishi maisha ya ufukara, maisha ambayo ya umasikini. Maana madhabahu walioinuliwa ni ya ukoo, inaongea. Hey, nimekuja kutangazia mtu ya kwamba Simba wa Yuda, mfalme wa falme, ambaye Bwana anamwambia Yeremia, ninaweka maneno yangu ndani mwako, si wewe utakayonena, ninakufanya kuwa nguzo ya chuma, utabomoa na Mpenda Jehova, hakuna magonjwa ya kwenu yatakuwa na nguvu kwako, wala wachawi watakuwa na uwezo kwa boma yenu. Maisha ambayo yamekuwa sugu kwa jamii yenu utayageuza. Pigia Yesu makofi mazuri, ambao walisema hamutaolewa. Bwana pewe sifa, maana ni madhabahu. Walisema mkuchinjia mababu mang'ombe, wewe hukufanya harusi ya kiutamaduni. Bwana asifiwe. Ulipitia kwa dirisha. Hautawahi kaa na mke, hautawahi kaa na mume, hautawahi soma. Maana waliambiwa kwamba hata ukisoma lazima urudi kwenu, ukuje Kasama, ndiposa ufanyiwa matambiko. Wanainua madhabahu, wanakuambia hata Mungu ndiye alianzisha pombe, Yesu alipatiana pombe. Bwana apewe sifa. Sio wanaongea hivyo? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unafanyiwa yale matambiko, kwa hiyo unajengwa katika hiyo misingi. Hey, nimekuja kuambia wana wa Mungu, natangaza Simba wa Yuda, mfalme wa falme, ambaye Bwana anamwambia Yeremia, je, neno langu silo nyundo? Bwana apewe sifa. Haleluya. Unamwangalia bado angali tu ni kale kanyumba ya nyasi. Bwana apewe sifa. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 hakuna kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Sema madhabahu, sema madhabahu yanaongea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambaye alisimamishwa pale akaambia wamama waongeangi, na wewe mama asiongee mbele zako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akiingia katika maeneo haya ya Tundo, Bwana apewe sifa, akisema ni hivyo ni hivyo. Bwana apewe sifa. Unashangaa huyu mtu aliniambia ameokoka, lakini amesema nimekataa, nimekataa. Sema madhabahu imeamuka. Sema madhabahu imeamuka. Lakini yule ambaye madhabahu yametoka ndani, unaona anarudi, anasema brother, sorry, pole, tuendelee na safari. Huko siendi, akisema siendi, siendi. Maana huko aliambia usipite njia hiyo, wazee wakasema usipite. Kwa hivyo ameishi, sitapita hiyo njia. Hata ukimwambia hapa kuna mwangaza, hawezi. Bwana asifiwe. Anakuambia kwamba mimi siwezi rudi nyuma, nimesema, nimesema. Bwana asifiwe. Sema maroho imeamka. Sema roho imeamka. Nimerudi kukuambia kuhusu habari huko maeneo ya Nigeria. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo anakuambia kwamba ninakuja kanisani naombewa, lakini usiku ikifika, Bwana asifiwe, ni usiku. Bwana apewe sifa. Ni nini? Bwana asifiwe. Tena uchi. Bwana apewe sifa. Iko nilienda Central nikakutana na hiyo kitu. Nikaenda Kisii, sasa ndio wazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Iko huko kwa hiyo jamii. Bwana asifiwe. Ndio hiyo kitu kiko kwa ukoo zote, kwa kabila zote. Hapa Nandi. Bwana asifiwe. Ni kwetu hapa. Iko. Niliona jamii fulani. Bwana asifiwe. Mama anaambia kinyaga meko. Bwana asifiwe. Haleluya. Mzee anatoka mbio nduki. Haleluya. Usiku anakuja kwa nyumba hapo kwa mlango. Pa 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 pa. Bwana asifiwe. Unasema na hii mchawi anatoka wapi? Sasa ile unafungua mlango, anaenda mbio, anasimama kando. Anaanza kukuangalia, analipuka kicheko ya ajabu. Piga Yesu makofi mazuri. Madhabahu ya giza. Lakini Yesu amekuja akaleta neno ambalo Bwana anamwambia Yeremia, neno langu sio nyundo ivunjavunjaye mawe vipande vipande, si panga ikataa kuwili, haleluya, si moto uchomao. Bwana wetu apewe sifa. Hili neno ni moto. Pigia Yesu makofi mazuri. Inageuza wale ambao walikuwa wachawi, wale ambao walikuwa warogi, hey, na wasipobadilika, maandiko yanasema kwamba moto wanakufa. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunawatangazia moto, tunawatangazia waanguke, maana kama watabadilika, Bwana wetu apewe sifa. Fire. Tuingie kwa maandiko, Tunapoenda kukamilisha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 5. Kwa haraka, Deuteronomy chapter 13 number 5. Deuteronomy 13 number 5. Kwa nini tunatangaza? Kwa hili neno nitasimama. Mchawi hauna nguvu kwangu. Waovu wenye kuongea maneno mabaya ya kwamba kwetu hakutakuwa na taa, hakutakuwa na mwangaza, kutakuwa na mwangaza kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale walisema kwamba hatutanawiri, kwa hili neno lake Bwana ndilo ninalosimama nalo, tutanawiri. Waovu wenye kuongea maneno mabaya hawana uwezo, tuna uwezo juu yao. Deuteronomy chapter 13 number 5.
Biblia inasema hivi, na yule nabii au yule, verse 5, na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Thank you my brother. Hallelujah. Na yule nabii nimetangulia kusema ninaongea ama ujumbe wa kichwa, ujumbe kichwa cha ujumbe siku ya leo kuhusu kusikia sauti ya Mungu, neno la Mungu, na pia kusikia sauti ya nabii ambao ni wa Baali. Na nikamwambia nabii wa Baali anaweza patikana kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ataongea kuhusu habari ya maneno ya Mungu, lakini ni mchochezi. Bwana apewe sifa. Hataki kuona wandugu wakisimama, hataki kuona Mungu wakisonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Anawasha moto. Ndiposa nikatangulia kusema kwamba kwetu mimi nilikuwa naona shosh anaenda church, lakini sasa alikuwa amekaa. Bwana apewe sifa. Tunaambia wajomba, msipende baba yenu kukaa yenu, huyu kukaa yenu navumilia tu kwa sababu ya shida. Bla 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 bla. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kukaa alikuwa anakuja kwa wajomba, kwa anakuja kutembelea mjomba, anamwambia pana, sababu roho ile mama alimwambia. Bwana asifiwe. Kukaa kaongea, kanena neno. Hey! Hey! Nilikaa sana na huyo mzee. Nikamwambia kukaa, penda Mungu, penda Mungu sana, penda Mungu. Kaniambia nimeenda kwa huyu, akaniambia hivi, lakini nimeachilia. Bwana asifiwe. Yule kukaa amekuja akakufa. Bwana asifiwe. Baada ya kukufa, nilikuwa mdogo, sikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumzia yule mjomba kwa sababu alikuwa ni watu wakubwa, lakini hiyo roho ilipandwa kwa kianzi wadogo. Bwana apewe sifa. Lakini matokeo nimekuja kuyaona baada ya yule mzee kuzima. Bwana asifiwe. Baada ya kufunga macho, yale maneno alikuwa anaongea ndio nimeona. Bwana asifiwe. Akaongea akasema, hey, utakuwa na boma. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo nimetangulia kusema maneno ya kinywa cha mtu wa Mungu yana uhai, na maneno ya mtu wa giza yana nguvu, lakini nguvu hiyo ni ya muda mfupi. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukielewa nguvu ya msalaba ya kukanusha hayo maneno yaliyonenwa juu yako, yaliyonenwa kinyume chenu, na uyakatae kupitia madhabahu ya Mungu, utainua madhabahu yaliyo na uhai. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ndivyo nimeambia kwamba tunaleta watoto wetu kwa madhabahu, tunawaunganisha na madhabahu ya Mungu yaliyo na uhai. Watu wa Mungu wanatamka maneno ya baraka juu ya watoto wetu, nasi tunainua dhabihu kuwabariki, kuwapa, ili tujengee watoto wetu misingi ambayo ni ya maisha yao ya baraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Naye wazee wa kienyeji wana nguvu kwa maneno wanayoongea kupitia kwa miko yao. Bwana apewe sifa. Nimetangulia kusema kwamba sio nasikia nasema kwamba wewe usipite nje hiyo.
Na wewe usifanye kitu, wewe ukifanya utakuwa chifu, utakuwa wazimu. Kwa hivyo unaogopa kwenda.
Na ijulikane kwamba upo, na ijulikane kwamba upo Baba. Na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane Baba, wewe mwenye utukufu,
Thank you, Jesus. Oh, Baba, de na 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 na. Baba, no, ba, na, ba, na, na, na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers.